Kuomba umeniletea furaha pamoja na wenzangu nashirikiana na Mungu. Mahali hapa nikae, uso wangu nimwone, kwako nitakungojea, ewe wakati wa kuomba, wakati wangu kuomba, wa yako unishika, wa Yesu aliye kweli aningojea kubariki. Tangu alinialika nimwamini kwa hakika, kwa wewe nitangojea, ewe wakati wa kuomba. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, Baba mwenye rehema, Mungu mwenye enzi, wewe uliye kuwepo, unaendelea kuwepo na utakaye kuwepo. Lakini wewe Mungu ambaye uliweza kuumba mbingu hata nchi, ukaumba vile vilivyoko vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, tazama, ulimuumba mwanadamu kwa mfanano wako ili apate kuvitawala vile vyote ambavyo uliviumba. Hakika huu ulikuwa ni upendo wako ambao wewe mwenyewe uliudhihirisha kwa mwanadamu huyo. Lakini Baba, kwa kuwa mwanadamu huyo bado alikengeuka akakuacha na akaanguka katika uovu, bado uliendelea kudhihirisha upendo pale tu ulipomtoa mwanao Yesu Kristo, ambaye ni mwanao wa pekee, mwanao mpendwa, ili aje hapa ulimwenguni apate kutufundisha. Lakini mwisho wa yote alipaswa kufa, na alipokuwa amekwisha kufa kifo kile cha kidhabihu, tazama, kupitia mauti hiyo tulipata kukombolewa na kuponywa. Lakini Baba, wewe Mungu uliye mkuu, umeketi juu ya mataifa, na mataifa yote yanakuabudu, mataifa yote yanakusujudu. Lakini kila jicho linakulilia, lakini kila goti linapigwa, lakini kila wewe ambapo umekuwa ukituita tumekuwa tukiitika pale ambapo tumekuwa tukiisikia sauti yako. Lakini wewe ambaye umekuwa ukitenda yale yote ambayo yanakupendeza, lakini wewe ambaye umekuwa ukitufundisha na kutupitisha katika nyakati mbalimbali ambazo kwazo tumekuwa tukiimarika, tukijengwa katika imani, tukiimarishwa katika maisha ya kawaida, lakini yote katika yote ni wewe mwenyewe umependa kuendelea kujifunua katika maisha yetu. Ni siku nyingine tena ambapo wewe mwenyewe umekitoa kibali machoni petu. Tumetoka mbali na karibu, majumbani kwetu, wengine tumesafiri, lakini wengine inawezekana tulikuwepo mazingira ya karibu, lakini kwa namna ya pekee na namna ya tofauti kila mmoja wetu ameweza kuisikia sauti kutokea kule alipokuwa, ya kwamba leo ni Sabato ambayo tunatakiwa kuja ndani ya nyumba yako kupata kukusikia ni nini hasa unapenda kuliambia kanisa. Lakini asubuhi ya leo pia Baba, tunapoendelea kuinamisha vichwa vyetu hapa, unajua fika tumekuja hapa tukiwa tunayo mahitaji mbalimbali, tunayo maombi mbalimbali, tunao uhitaji wa kila namna, lakini tunayo nia, tunayo shauku. Lakini Baba, mioyo yetu kwa dhati kabisa imekuja hapa ikiwa na lengo moja kuu la kukusifu na kutangaza ukuu wako, kwa maana Baba wewe ndiye ustahilie hayo. Wako wana wako wapendwa mbalimbali, kaka na dada katika Kristo. Inawezekana Baba wako majumbani, wengine ni wagonjwa, lakini wengine inawezekana wanapitia nyakati mbalimbali ambazo ni ngumu katika maisha yao.
Wako wengine inawezekana wamekata tamaa, lakini wako wengine inawezekana wameendelea kupoteza tumaini. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kumwombea kila mmoja aliye mgonjwa uweze kumponya. Lakini yule ambaye amepoteza tumaini, Baba, endelea kumjenga na umuimarishe katika maisha anayoyapitia, ajue kuwa kupitia Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe ulikwisha kumtoa, basi kila tuombapo na kulitaja jina lake, uko ukombozi ulio mwingi unaopatikana katika yeye. Lakini pia Baba, tunaendelea kuombea wale wote ambao wanazo nyakati ngumu, inawezekana nyingine ni za kufiwa, wamewapoteza wapendwa wao, wako katika misiba. Lakini wengine Baba, inawezekana katika ulimwengu huu wanateswa na hila mbalimbali za mwovu shetani. Baba, simama na kila mmoja. Lakini asubuhi ya leo pia tunaombea wale wote ambao inawezekana wamefungwa na kamba za mwovu shetani, wako katika vifungo mbalimbali, wengine wako katika magereza za kidunia. Baba, kila mmoja tunakuomba uendelee kumuimarisha, mpe tumaini, na kila ambaye anakuita basi endelea kuonekana katika maisha yake. Endelea kutufundisha ya kuwa wewe ni Mungu uliye mkuu, Mungu usiyeshindwa, ambaye wewe mwenyewe sikio lako sio zito wala mkono wako sio mfupi usinyooke na kuponya wale waliogonjwa. Lakini kila ambapo tumekuwa tukikuomba, wewe mwenyewe umekuwa ukitusikia na kutenda sawasawa na vile wewe ambavyo unapendezwa. Asubuhi ya leo basi Baba, kwa kuwa tumetoka huko majumbani kwetu, tumekuja hapa, unajua fika tumekuja kwa ajili ya kukusikia ni nini hasa unapenda kutuambia. Basi kwa kuwa tunao utiari, tunakuomba utufungue masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho, tupate kulisikia na kuona lile neno ambalo Roho anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Lakini Baba, tunaposimama hapa mbele ya madhabahu yako ya neema, tunaendelea kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tukiombea amani, upendo viendelee kudumu. Lakini tukiombea wale wote wanaotutawala, uendelee kuwahekimisha, uendelee kuwapa busara ili waendelee kututawala kwa haki pamoja na amani itokayo kwako. Lakini zaidi ya yote, asubuhi ya leo tunaombea wapendwa walioko njiani wanakuja, ikikupendeza uweze kuwasafirisha vyema na wafike hapa tukawe nawe katika ibada hii, ili basi Baba tusikie kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili yetu pamoja. Unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tupe na hayo mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini yale yote ambayo yanakupendeza, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe wote ambao tayari tumekwisha kufika nyumbani mwa Bwana. Lakini pia niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo ambaye tulikuwa naye Jumatano, niliweza kuwasiliana naye hapa Kayanga, ambapo aliweza kuniomba nifikishe salamu zake nyingi za upendo, lakini kutoka kwa wana mbalimbali huko ambako alikuwa amefanya ziara zake za kuzunguka sehemu za Muleba, lakini aliniambia pia kule Biharamulo. Na salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo wetu, lakini na mshikamano ule ambao Kristo alikwisha kuanzisha. Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno linalotoka katika kitabu cha Zaburi ya 95 na mistari ni miwili, wa 6 pamoja na ule wa 7 nitaweza kusoma. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Kusanyiko tukae na tutasikiliza kwaya watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa kwa ajili ya kuyasikiliza mafundisho. Waimbaji tafadhali karibu.
Asifiwe Mungu Baba, msifuni, msifuni,
Yeni mwema, asifiwe Mungu Baba, msifuni, msifuni siku zote, kwa kuwa ni mwema, Asante sana wapendwa waimbaji ambao mmetupa wimbo mzuri kabisa unaoenenda sawasawa na somo ambalo tunalipokea Jumapili ya leo. Lakini pia wapendwa kaka na dada katika Kristo, lakini kama tuna wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya kwanza, niungane nanyi nyote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutupa siku zilizo nyingi, na siku ya leo ambayo anaifanya kwa sababu tu ya kwamba tuje nyumbani mwake tupate kumsifu, lakini tupate kuleta haja za mioyo yetu, lakini tupate kupumzishwa na mizigo ile ambayo mara zote huwa tunakuja nayo. Kwa sababu mara nyingi tunapokuja katika ibada takatifu yanakuwepo mambo kadha wa kadha ambayo yanaifanya ibada iweze kutimilika. Lakini jambo lililo kubwa katika ibada ni pale tu ambapo tunakuwa tumekuja na dhambi zetu, tunakuwa tumekuja na utiari wa kutubu, tunakuwa tumekuja na utiari wa kuisafisha mioyo yetu. Lakini hayo yote yanapatikana pale tu ambapo tunakuwa tumepatiwa ondoleo la msamaha wa dhambi. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, mara nyingi sana tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu tunakuja kwa ajili ya kuabudu. Tunapokuja kumwabudu Mungu, utaangalia hata Jumapili ya leo somo ambalo tunalipata ni somo ambalo linatukumbusha, somo ambalo linatuita. Tunapokea mwito wa kuja kuabudu ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini tunapopokea mwito wa kuja kuabudu, utaangalia tunapewa utaratibu ya kwamba ni kwa namna gani tunatakiwa kuja kuabudu. Zaburi ya Daudi, Daudi anapoandika Zaburi hii katika sura hii ya 95, ukisoma yote kuanzia mstari wa kwanza ukaenda mpaka mwisho kabisa, ina mistari 11, utaona ya kwamba ni kwa namna gani Daudi anazungumza na mataifa. Daudi anajaribu kuambia watu ni kwa namna gani iko faida ya kuja ndani ya nyumba ya Mungu kwa ajili ya kuomba na kumsifu Mungu. Anaonyesha ni kwa namna gani tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu tunastahili kuwa wanyenyekevu, kwa lugha nyingine. Lakini tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu tunatakiwa kuwa nao utiari. Mara nyingi sana tunapozungumza juu ya habari ya kuja ndani ya nyumba ya Mungu, mara zote inawezekana, mara nyingi sana tunakuwa tunaitwa, na inawezekana ni desturi tu tumekwisha kuwa na mazoea hivyo kwamba kila Jumapili tutaamshwa. Hata wakati mwingine inawezekana ulikuwa na utiari au wakati mwingine hauna utiari, lakini utakumbuka kuna kitu ambacho utasikia kama kinazungumza ndani yako kwamba leo ni siku ambayo ni Sabato ya Bwana, nilitakiwa kwenda nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kusali. Hii ni kawaida ya mtu ambaye, ama ni maisha ya kawaida ya mtu ambaye tayari amemwamini Kristo, maisha ya mtu ambaye ni mwamini wa Kristo. Lakini hata wale wengine huwa wanapenda kutumia maneno, hata wale ambao si waamini wa Kristo, kwa maana ya kwamba wako wengine ambao wako nje ya imani ya Kristo, wako wengine ambao ni wapagani, nao pia Jumapili wanaifahamu vyema kabisa kwamba ni siku ambayo wale walio wa Kristo wanakwenda ndani ya nyumba ya Mungu kwa ajili ya kuabudu. Wapendwa sana kaka katika Kristo, tunapopokea mwito huu wa kuabudu kama Daudi ambavyo anatuita kutokea katika Zaburi ya 95 kama tulivyoweza kusikia mstari wa 6 na wa 7. Ni kwa nini anatuita? Katika mstari wa 7 anajaribu kuonyesha ya kwamba kwa maana Mungu ndiye muumba wetu. Na anaendelea kusema na sisi tu watu wa malisho yake. Lakini mwishoni kabisa anamalizia kwa kusema ingelikuwa ni heri leo tuisikie sauti yake yeye mwenyewe huyo ambaye anatuita. Ni kwa nini kwanza Mungu anatuita? Anatuonyesha kwamba yeye Mungu ni muumbaji. Katika mstari wa 5 anaonyesha kwamba Mungu mwenyewe ameviumba vitu vyote kwenye ulimwengu huu ama kwenye nchi hii, lakini anapoviumba vitu hivyo kuna utaratibu ambao anauweka vitu hivyo viweze kuishi. Kwa sababu Mungu anapomuumba mwanadamu, anaumba wanyama, anaumba ndege wa angani, anaumba mimea. Angalia, mwanadamu ndiye anayewekewa utaratibu wa kuja mbele za Bwana kwa ajili ya kusifu na kutukuza kwa ajili ya hivyo vitu vyote ambavyo Mungu mwenyewe ameviumba. Hii ni kujaribu kuonyesha ni kwa namna gani mwanadamu ameumbwa kipekee. Na ndiyo maana mwanadamu kwa sababu alikwisha kuumba kwa mfanano wa Mungu, basi haya yote ametakiwa kuyatimiza.
Lakini anasema ni heri kwa yule ambaye anaisikia sauti. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, kwa nini Mungu anataka tuweze kumkaribia? Ukisoma katika kitabu cha waraka wa Yakobo anapowaandikia watu wote, ukasoma sura ya 4 mstari ule wa 8, Yakobo mtume anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kumkaribia Mungu. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Lakini anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Mungu mwenyewe kumbe anatutaka ya kwamba kupitia mtume wa Yakobo anapozungumza, anataka tuje mbele zake ili tuweze kuitakasa mikono yetu, lakini tuweze kujitakasa. Anasema ya kwamba sisi ni wenye dhambi, lakini anasema sisi ni wenye nia mbili. Katika mstari ule wa 8 anasema enyi wenye nia mbili, njoni mbele zake Bwana mpate kujitakasa. Hii ni kuonyesha maisha ya mwanadamu mara nyingi sana anazo nia mbili. Nia moja inawezekana anaweza akawa ni mwenye kumwamini Mungu, lakini nia nyingine inawezekana akawa anaamini kwingine. Mwanadamu anasema ya kwamba, Yakobo anapoandika katika waraka wake ule kwa watu wote, anasema ya kwamba mwanadamu anazo nia mbili. Lakini angalia, pamoja na kuwa nazo nia mbili, bado Mungu hajamsahau, anamuita bado aje, kwa sababu anayo mapenzi naye. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, kupitia somo hili ambalo tunalipokea linajaribu kutuonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kushirikiana kama kanisa katika maombi. Leo hii tunapokuwa tunakuja ndani ya kanisa, wako watu wengi inawezekana wakawa wanachukulia kawaida kwamba tunapokwenda kanisani inawezekana tunajumuika kwa pamoja, yuko kiongozi wa ibada anasimama mbele, mchungaji ataongoza maombi, ni kawaida tu kwa sababu maombi yale yamezoeleka. Mchungaji anasimama pale mbele, atatuongoza sala ya toba na baadaye atatoa ondoleo la msamaha wa dhambi. Ni jambo la kawaida tu ambalo limezoeleka. Lakini je, mtu mwenyewe anaweza akawaza, hivi nikikaa nyumbani haya yote siwezi kuyafanya mwenyewe? Nikajiombea mwenyewe, nikaomba peke yangu, nikakaa mwenyewe nikaomba sala ya toba peke yangu. Mwanadamu mara nyingi sana anaweza akawaza mambo ya namna hiyo. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, napenda leo niwakumbushe ya kwamba iko nguvu ya maombi ya pamoja. Tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu, mara nyingi sana tunahisi uwepo wa Mungu. Kama ambavyo tunaweza tukawa katika jumuiya ambayo tumekusanyika kwa pamoja. Tunapokuwa tumekusanyika, wakati mwingine inawezekana tunazo ibada kule. Mara nyingi sana tunahisi uwepo wa Mungu katika eneo lile. Ndani ya kanisa leo hii, hata ukimuuliza mtoto mdogo, ukamuuliza tunapokwenda kanisani, mara nyingi sana tunakutana mtoto ambaye kwa majibu ya haraka haraka anaweza akakujibu ya kwamba tunakwenda kanisani mara nyingi sana ili tuweze kuwasilisha haja zetu kwa Mungu, ama wakati mwingine tuweze kupeleka maombi yetu kwa Mungu. Kwa lugha ambayo ni moja kwa moja, ni kuonyesha wazi wazi kwamba tunakuja ndani ya ibada ili tuweze kukutana na Mungu. Katika maombi ya pamoja, tunapokuwa tunaomba kwa pamoja, ni njia pekee ambayo tunaitumia kuzungumza na Mungu. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, yako mambo machache ambayo napenda mimi na wewe tuweze kuyafahamu. Tunapokuja katika ibada takatifu, tunapokuja katika maombi, kwa sababu somo letu la leo linabebwa na kichwa ambacho kinasema ushirika wa pamoja katika maombi. Tunapokuja katika nyumba ya Mungu, tunatakiwa kuzingatia nini hasa? Kwa maana ya kwamba tunakuja hapa kwa ajili ya kumwomba Mungu, lakini kuleta mahitaji yetu, lakini wakati mwingine tukiwa na uhitaji wa kutua mizigo yetu kama nilivyozungumza katika utangulizi wangu. Jambo la kwanza, tunatakiwa mara nyingi sana kuhakikisha mazingira ambayo yanatuzunguka yanaruhusu. Kwa maana ya kwamba mara nyingi sana tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu inatupasa kuandaa mazingira. Ndiyo maana hata Mtume Yohana wakati anazungumza na kanisa ama anazungumza na watu, wakati ule kusoma katika kitabu cha Marko sura ya kwanza kabisa, ukisoma mstari wa 3 ukaenda na mstari wa 4, Yohana anapozungumza na kanisa ama anapozungumza na watu ambao walikuwa na utiari wa kumpokea Kristo yule ambaye alikuwa anaahidiwa, alikuwa anawaambia waweze kuitengeneza njia. Anasema itengenezeni njia ya mtu aliyaye nyikani. Anajaribu kuwaweka watu wawe na utiari. Na ndiyo maana hivi leo tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu tunakumbushwa ya kwamba tunatakiwa kuwa ni watu ambao tunao utiari, tunakuja tukiwa tumejiandaa, tumetengeneza njia. Kutengeneza njia kunaambatana na mambo mengi. Kunaambatana wakati mwingine na kuacha kusahau yale ambayo mengine inawezekana tunayapitia. Tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu inawezekana wakati mwingine tukawa tunawaza Sisi maisha ya mwanadamu au maisha ya wanadamu tunayoyapitia ni maisha mara nyingi sana inawezekana yamejaa uovu, yamejaa uharibifu. Tunamchukiza Mungu kwa namna moja au nyingine, inawezekana kwa kujua ama kwa kutokujua. Tunamchukiza Mungu, tunamtenda Mungu isivyo. Lakini inawezekana tukawa tunakuja ndani ya nyumba ya Mungu tukawa bado tunayawaza hayo. Mungu yeye mwenyewe bado anatukumbusha kupitia Yesu Kristo kwamba yeye mwenyewe ni mwenye rehema. Yeye mwenyewe ni mwenye kutuhurumia. Kwa kuwa tutakuwa nao tayari, basi yeye mwenyewe anaonyesha ya kwamba yuko tayari kutusamee yale yaliyo maovu yetu. Lakini jambo jingine, tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu ni lazima mara zote tuwe tumeweka utiari wa kuhakikisha mawazo yetu yote yapo kwa Mungu. Biblia huwa mara nyingi sana inasoma, ukisoma katika vitabu vya Zaburi hivi ambavyo Daudi ameviandika sura mbalimbali, anaonyesha mara nyingi sana utiari. Ni kwa namna gani tunatakiwa kuwa na utiari wa kuja ndani ya nyumba ya Mungu, kuhakikisha kile ambacho tunakuja kuzungumza na Mungu kwamba kinao usawa, kwamba kile ambacho tunakuja kuzungumza na Mungu kwamba labda kama ni maneno ambayo yanatoka katika vinywa vyetu, kama ni toba ambazo zinatoka katika mioyo yetu, ni toba ambazo ni za ukweli na usahihi kabisa. Daudi anapoandika katika Zaburi ya sasa, ukisoma katika Zaburi ile ya 14, anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa maneno ya vinywa vyetu, mawazo yetu, lakini wakati mwingine tunatakiwa kuomba yaweze kupata kibali mbele za Mungu. Hii ni kuonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kujiruhusu. Watu walio wengi tunapozungumza namna ya kwamba kujiruhusu tunapokuja mbele za Bwana, mara nyingi sana inawezekana mtu akaja ndani ya nyumba ya Mungu, mwingine amegombana na mtu huko, ama ana kinyongo na mtu, amekwazana na jirani yake, rafiki yake, au wakati mwingine walikuwa ni mtu ambaye wanashirikiana kwa pamoja, ameudhiwa, anakuja ndani ya nyumba ya Mungu, anakuwa ni mwenye kuja, anataka labda wakati mwingine aombe kwa Mungu, Mungu awe ni mwenye kulipiza visasi kwake. Angalia, haya ni mambo ambayo yapo katika asili ya wanadamu. Mungu yeye mwenyewe tunapokuja mbele zake, tunatakiwa kuja tukiwa nao utiari wa kuacha Mungu yeye mwenyewe aweze kujilipizia yeye mwenyewe. Wakati mwingine hatutakiwi kuja hapa tumejitwika watu. Napozungumza juu ya habari ya kujitwika watu, wako watu wengi ambao wanakwenda ndani ya makanisa. Ukisoma katika tunapokuwa tunasali ile sala ya toba, inatuonyesha katika kipengele fulani ya kwamba tunamuomba Mungu aweze kutusamee deni zetu. Lakini ukiendelea mbele tena anasema ya kwamba kama sisi ambavyo tunawasamee wa deni zetu. Je, tunapokuja kanisani tunakuja nao utiari kwamba tumekwisha kuwasamehe hao ambao ni wadeni zetu? Ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza. Tunapokuja kuomba tunaonyeshwa yako mambo mengi tu ambayo tunaweza tukayataja ya kwamba tunatakiwa kuja nao utiari ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini wapendwa kaka katika Kristo, mara nyingi sana tunapokuja mbele za nyumba ya Bwana au mbele za Bwana tunapokuja kuzungumza naye, mara nyingi sana lazima tuweze kuhakikisha mioyo yetu tumeiandaa, kama nilivyotangulia kusema, kwa ajili ya kukutana na Mungu. Biblia inatuambia Yesu Kristo wakati kipindi fulani akiwa anazungumza na kanisa, ukisoma katika lile hubiri la mlimani, aliweza kuonyesha ni kwa namna gani watu wanatakiwa kuwa na mioyo safi wanapotaka kwenda mbele za Bwana. Katika hubiri la mlimani sura ya 5 mstari wa 8 anasema ni heri wale walio na moyo safi, kwa maana hao ndio ambao Mungu mwenyewe amekwisha kuona ya kwamba wanafaa. Kuwa na moyo safi ni kuja na moyo ambao tayari umenyenyekea, moyo ambao umekuja na utiari wa kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Moyo safi ni ule moyo ambao tayari uko na utiari wa kupokea toba, moyo ambao uko tayari na kusamehe. Angalia haya yote kama yakitimilika kwetu. Angalia, ndiyo maana Daudi anajaribu kutuonyesha ni kwa namna gani na faida zipi tunazozipata tunapokuja mbele zake kwa ajili ya kuabudu. Bwana wabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Katika ibada ya leo nina jopo kubwa la wahudumu. Nitapenda nimkaribishe shemasi wangu aweze kufika hapa naye aweze kutuhudumia kwa ufupi. Karibu sana. Lakini wakati huo nitaomba waimbaji watatupa wimbo fungu moja kwa ajili ya yeye mwenyewe kumtengenezea njia ili aweze kuja hapa na kutuhudumia.
Asante sana wanakwaya kwa mahubiri ambayo mnazidi kuyatoa. Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, siku ya leo nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipatia nafasi hii kuweza kusimama katika madhabahu hii iliyo hai ili kuweza kufungua moyo wangu kwa yale ambayo tumefundishwa na chombo chetu cha mibaraka. Wapendwa, wanakwaya walipokuwa wanaimba wimbo huu ulikuwa unanikumbusha mambo mengi sana, na nikajaribu kulinganisha na somo letu la leo ambalo tumelipata kutoka katika kitabu cha Zaburi. Wanasema anakuja, nakuja Bwana, nakuja kwako, nioshe kwa damu yako ya Kalvari. Wapendwa, huu wimbo unazidi kulinganishwa na somo letu la leo, kwamba ni ile ambayo tunatambua kwamba kuwemo katika hekalu takatifu la Mungu tunakuwa na mizigo mingi, tunakuwa na makwazo mengi, tunakuwa na mambo mengi ndani ya mioyo yetu. Ndiyo maana tuko hapa siku ya leo, siku ya Jumapili. Tumetambua nini kilichoko hapa, nini kinachopatikana hapa, kwa nini tumekuja hapa wapendwa. Kwa hiyo kila mmoja ana sababu ya msingi sana kuwepo katika hekalu takatifu. Mwingine ana maombi maalum, mwingine amekuja kutoa shukrani. Kwa hiyo wapendwa, ni nafasi ya pekee unapopata nafasi ya kuwepo au kuwa katika sehemu ya kusanyiko siku kama ya leo. Tunaporudi katika somo letu ambalo linatukumbusha juu ya ushirika wa maombi. Wapendwa, mtumishi alipokuwa anaendelea kufafanua somo hili ameweza kutukumbusha mambo mengi sana, kwa sababu kila mmoja ashindi kukaa nyumbani akafanya maombi, akafungua somo lolote, akasoma, na siku ya Jumapili ikaisha. Kwa hiyo mmoja mmoja unaweza ukajiuliza, hivi mimi kwa nini nisibaki nyumbani? Sina uwezo wa kusoma Biblia, nikafungua mstari labda Zaburi ya ngapi nikasoma, au nikafungua Mathayo sura ya ngapi nikasoma, nikafanya maombi peke yangu, Jumapili ikaisha. Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza ni kwa nini tunakuja kukusanyika hapa kama wana wa Mungu au kuwa katika mkusanyiko huu. Kumbe wapendwa, leo sasa ndo tunakumbushwa mkusanyiko huu una maana gani? Kwa nini tunakusanyika? Kwa nini tunakuwepo katika hekalu la Mungu? Wapendwa, hawa watu, huyu mwimba Zaburi alikuwa anawakumbusha Waisraeli wale kwamba wanatakiwa kumwabudu Mungu, wanatakiwa kukusanyika kwa pamoja, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kuwa na maombi ya pamoja. Hivi leo tumeletewa somo hili kukumbushwa sisi ndio wana wa Israeli wa kipindi hiki, ndio tuko kwenye safari ya kuelekea katika tumaini lililoko mioyoni mwetu. Wapendwa, katika mkusanyiko huu ndipo tunaweza kupata au kukumbushwa yale ambayo tunayotakiwa kuyafanya katika safari yetu. Tunazidi kukumbushwa nini tufanye kulingana na tumaini lililopo ndani ya mioyo yetu. Wapendwa, sasa watu imekuwa ni desturi ya kuja katika hekalu la Mungu. Wengine wamechukulia kama mazoea. Mtu anasubiri ifike Jumapili kwa sababu hana kazi ya kufanya, ndo anasema ngoja niende kanisani tu. Anakuja kanisani, anasikiliza yale yanayo, namna ibada inavyoendeshwa, kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho. Lakini wapendwa, mtu anapotoka pale nje ukimuuliza, bwana, somo la leo limetoka wapi? Hawezi kukwambia. Ataanza kuuliza, ataanza kujiuliza maswali mengi. Hivi somo la leo limetoka wapi? Kwa hiyo wapendwa, mtu kama huyo bado hana utayari ndani ya moyo wake wa kuwepo katika ibada takatifu, au hajajiandaa wakati anakuja katika ibada takatifu. Kwa sababu kipindi hiki kimekuwa ni mtu anakuja kanisani, yeye anaangalia hivi kasisi hapa kwa nini ameongea hivi? Hivi kwa nini hajaendesha hivi kama mtu fulani anavyoendesha ibada takatifu? Yeye amekuwa ni mtu wa kukosoa, wa kuangalia labda liturujia ya kimitume inaenda hivi, hapa amekosea. Lakini ukimuuliza nini kimezungumzwa hasa katika ibada takatifu, hawezi kukuambia. Huyo mtu bado hajaruhusu moyo wake kupokea kilichopo ndani ya ibada takatifu. Kwa hiyo wapendwa, tunapokuja katika hekalu takatifu, hebu tufungue mioyo yetu, hebu turuhusu moyo uweze kupokea kile ambacho kinastahili au kile hasa zumuni la ibada takatifu. Wapendwa, kuhani wangu ameweza kuongelea habari ya maombi, maombi ya pamoja. Wapendwa, sisi hapa tumetoka katika mazingira tofauti sana. Tumekutana na changamoto nyingi ambazo kila mmoja amezibeba kwa aina tofauti. Sote tuko katika mazingira mbalimbali ambayo yanatutofautisha sisi. Kwa hiyo kila mmoja anapokuwa hapa anakuja na kitu cha tofauti sana, au ana mawazo ya tofauti. Lakini tunapokuwa pamoja, tunapounganika kwa pamoja, tukafanya maombi ya pamoja, kila mmoja anapata kufarijika ndani ya moyo wake. Kwa sababu sisi ni kama familia moja, sisi ni mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo hivyo tunatakiwa kuwa pamoja kila wakati. Kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwepo na utamaduni, watu kama familia tunakutana sehemu moja, tunafanya maombi, tunaimba, tunamwabudu Mungu, tunasifu. Lakini kulingana na hali ya maisha, namna tunapoendelea, tunapoelekea, huo utamaduni unavunjika kabisa, umeisha, kwa sababu kila mmoja sasa hivi yupo kwenye mahangaiko ya dunia kivyake, kila mmoja anapambana na hali yake. Lakini ule utamaduni tunaweza tukauchukulia kwamba ulikuwa ni utamaduni wa kale ambapo kulikuwa bado hamna maendeleo au hamna nini, tunaweza tukachukulia kidunia, lakini ule utamaduni ulikuwa ni wa msingi sana, kwa sababu tulikuwa na ushirika wa maombi. Kwa hiyo wapendwa, tuzidi kuyashika haya yote ambayo tunazidi kufundishwa, tuzidi kubaki katika ushirika huu kama mitume wa kwanza ambao walikuwa wakidumu katika ushirika, katika kuumega mkate. Wale mitume wa kwanza walikuwa wanakusanyika. Ndiyo maana na sisi kama kanisa jipya la kimitume tunafata nyayo za mitume wa kwanza. Tunadumu katika ushirika. Ushirika ni pale ambapo tunajumuika pamoja, tunaomba pamoja, tunasali pamoja, tunatembeleana, tunawaona wale wagonjwa ambao labda hawajiwezi. Kuna watu ambao hapa wapo majumbani wanaumwa. Wale watu ni jukumu letu sisi kama ushirika wa pamoja kuwakumbuka katika maombi, kwenda kuwatembelea, kuwaona wanaendeleaje. Huo ndio ushirika wa wana wa Mungu. Wapendwa, kiashika haya yote, Bwana atubariki na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Leo hii wapendwa sana kaka na katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema, nina jeshi kubwa sana la wahudumu. Ninapenda sana tuendelee kujifunza. Tafadhali nitaomba tena kwaya watupe fungu moja, lakini wakati huo pia nitamkaribisha shemasi mwingine, shemasi wangu Ndumbo, utafika hapa na wewe upate kutuhudumia. Waimbaji tafadhali karibu.
Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nipende kuwashukuru waimbaji ambao wameweza kutuimbia na kutupambia ibada ya leo. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha mimi na wewe kuifikia siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya. Lakini vile vile tunapokuja kwenye ibada, bila shaka walio wagonjwa wanakuwa na tumaini kwamba tunaenda kupata uponyaji, lakini wale ambao wanalia wanajua kwamba tunapoenda kwenye ibada lazima twende kufutwa machozi. Lakini wapendwa, kama tunavyojua kwamba tunapokuja kwenye ibada kuna mambo mengi muhimu ambayo tunakuja kuyapokea kwa yule ambaye anakuwa tayari kupokea. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, swala la kuja kwenye ibada, watumishi waliotangulia kila mtu aliweza kulizungumzia, tukianzia kwa kuhani wetu wa kusanyiko, lakini vile vile kwa shemasi wetu waliweza ugusia ni kwa namna gani tunapokuja kwenye ibada si kwamba tunakosa kazi za kufanya, bali tunapokuja kwenye ibada tunakuja kupokea mambo mengi sana yaliyo ya muhimu. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kama tunavyojua ni kwa namna gani tunapokuja kwenye ibada yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukayapokea. Kwanza tunaweza tukapata msamaha wa dhambi, kama tunavyojua kwamba dhambi hututenga na Mungu, lakini msamaha wa dhambi unatupatanisha na Mungu. Hivyo basi wapendwa, kama leo hii tunapokuja kwenye ibada, yapo mambo mengi ambayo tunakuwa tumeyapata, lakini mambo mengi ambayo tunakuja kuyapokea katika ibada hii. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, somo letu la leo limeweza kutuonyesha ni kwa namna gani mtunzi wa Zaburi anatuita na kutuonya na kutuambia tuje nyumbani mwa Bwana. Huyu mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi, unaona ni kwa namna gani kitabu cha Zaburi kuna sehemu anafika anaomba Mungu, lakini kuna sehemu anafika hatua anamshukuru, lakini kuna hatua anafika anatuambia na sisi ni kwa namna gani tuje tumshukuru au tuje tumuombe. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaweza tukaona kwamba kumbe katika kuja kwenye ibada ni mambo mengi ambayo tunaweza tukayapata. Shemasi alivyokuwa hapa aliweza kutuambia sio kwamba tunaweza tukakaa nyumbani tukapata haya tunayoyapata kanisani. Na ndo maana Mtume Paulo aliweza kutuambia na kusema kwamba msisahau kusanyika, kwa sababu ndio desturi ya watakatifu. Ni kwa namna gani aliweza kusema hivyo? Aliweza kutuambia hivyo ili tutambue kwamba kadiri tunavyokusanyika ndiyo desturi ya watakatifu. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, ni kwa namna gani tunaweza tukaona katika kukusanyika kwetu, lakini katika kuja nyumbani mwa Bwana tunaweza tukamfanyia Bwana sifa. Na ndo maana Zaburi ya 118 mstari wa 17 anasema, nifungulieni malango ya haki nami nitaingia nimsifu Bwana. Ni kwa namna gani anazungumza nifungulieni malango ya haki? Anazungumza hivyo ni kwa namna gani anazungumza hivyo? Ili tuweze kutambua kwamba tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunapata nafasi ya kumshukuru Mungu, lakini tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, masomo haya yanatulenga sisi tulio hai. Na ndo maana masomo haya yanakuja kutuonyesha ni kwa namna gani tunapaswa kuenenda. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, na ndo maana mtunzi wa Zaburi huyu huyu aliweza kusema ile katika Zaburi ya 115 mstari wa 17, aliweza kusema sio wafu wa msifuo Bwana, bali ni sisi tulio hai tunaopaswa kumsifu Bwana. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nimepewa muda mchache. Tungekuwa na muda tungeendelea kujifunza ni kwa namna gani tunapaswa kuja nyumbani mwa Bwana kusifu, tunapaswa kuja nyumbani mwa Bwana kumshangilia, kwa sababu ameweza kutuumba, lakini ameweza kutuonyesha ni mambo gani ambayo tukimuomba anaweza kutupa. Lakini ndo maana nikirudia tena kusoma hii Zaburi ya 95 mstari, tukisoma mstari wa 7, anasema kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo kusikia sauti yake. Wapendwa, kusikia swala la heri, sio wote wanaitwa heri. Heri ni kitu ambacho ni mtu ambaye anakuwa, tunaweza tukasema ni mtu ambaye yuko safi, ndiye anayeitwa heri. Na ndio maana katika Zaburi anasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Anamaliza kwa kusema heri mtu yule anayemtumaini Bwana. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Wapendwa sana kaka katika Kristo, nafikiri mimi ni mmoja wa miongoni mwenu ambao bado tuna hamu sana ya kuendelea kujifunza na kusikia neno la hubiri. Katika wahudumu nilionao, ninayekuwa ni wangu hapa, nitaomba afike hapa naye ataweza kutuhudumia japo kwa uchache, kwa kadri vile Roho wa Mungu ambavyo atapenda kumtumia.
Wapendwa wana wa Mungu, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipekee kwamba ameona ni vema tuweze kukusanyika katika hekalu lake kama somo la leo linavyotuambia. Pia nimshukuru Mungu kupitia kasisi wangu ambaye ameona ni vema niweze kusimama hapa kwa ajili ya kuweza nadhani kuongezea machache sana, kwa sababu ni mengi sana ambayo tumeweza kuyapata kupitia somo la leo ambalo linatukumbusha ushirika katika maombi kama udhihirisho wa imani yetu. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaangalia siku ya leo mtume mkuu ameweza kuona ni vyema tukasikia maneno mazuri, maneno ya furaha kutoka kwa mwimba Zaburi ambaye anatufundisha ni namna gani tuje katika kanisa, ni namna gani tunaweza kushiriki, ni namna gani tunatakiwa kukusanyika katika kanisa lake takatifu kama watu wa ushirika mmoja, kama watu ambao tayari tumezaliwa na kuwa wana wa Mungu kupitia ubatizo mtakatifu. Wapendwa, tunaangalia mwimba Zaburi, yeye alikuwa akiongea haya maneno akiwaambia wana wa Israeli. Lakini kwa sasa maneno haya tunaambiwa sisi ambao tayari sisi ni waamini katika kanisa jipya la kimitume kwamba ni namna gani tunatakiwa kuenenda, ni namna gani tunatakiwa kufanya kama wana ambao tayari tu kwenye ushirika mmoja. Wapendwa, mara nyingi tumekuwa tunajiuliza kwamba ni kwa nini mara nyingi ibada takatifu zinakuwa na kwaya? Ni kwa nini mara nyingi tumekuwa tunatilia mkazo kwamba hem, njooni tumwimbie Mungu, hebu njoo ujiunge na kwaya. Nadhani somo la leo limeweza kutufundisha zaidi kuangalia Mungu anataka nini, Mungu anahitaji nini, Mungu anahitaji kusifiwa, Mungu anahitaji kuabudiwa. Ndiyo maana ibada mara nyingi za kimtume zimekuwa zinapambwa na kwaya. Hivyo wapendwa, ningependa kusema kwamba kwa sisi ambao tayari tuna sauti nzuri, tayari tupo katika ushirika huu, tayari tuna uwezo, tuna nguvu za kuweza kusimama na kuongea, hebu tumwimbie Mungu, hebu tujiunge na kwaya ili tuweze kuendelea kumsifu na kumtukuza, kwa sababu mwimba Zaburi hapa anapoanza maneno mazuri sana. Lakini pia wapendwa, wakati mwingine tunapokuwa katika ushirika mmoja, kuna mambo mbalimbali ambayo nadhani hatuwezi kuyatambua, ni kwa sababu tu hatujaruhusu imani yetu kusimama vema. Kwa nini niseme hivyo wapendwa? Wenda tunapokuwa tumeshiriki hivi, kuna watumishi wetu ambao wanakuwa wanaendesha ibada hizi, mara nyingi wamekuwa wakitoa maombi maalum, wamekuwa wakitoa maombi mbalimbali kuombea, wanaombea watumishi mara nyingi, wamekuwa wakiombea wagonjwa, wamekuwa wakiombea wenzetu ambao wanashindwa kufika katika ibada takatifu kwa sababu ya mambo mbalimbali, kwa sababu ya magonjwa na nini. Wamekuwa wakituombea pia hata sisi katika mahitaji mbalimbali kwamba Mungu aweze kutusikia. Wapendwa, somo la leo linatuonyesha kwamba maombi ya ushirika, maombi ya pamoja, maombi ambayo kama kanisa tunashirikiana kuyaomba yanakuwa na nguvu kwa sababu moja tu, kwa sababu tunaposhiriki tu hivi kunakuwa na uwepo wa Mungu. Wenda wana wa Mungu walio wengi hatutambui hili, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunafanya vitu kwa mazoea. Mara nyingi tumekuwa tunahudhuria ibada kwa mazoea. Mara nyingi tunahudhuria ibada kwa sababu tu ya kukamilisha ratiba. Kumbe sio kweli. Hivyo wapendwa, mimi lengo langu ninahitaji tuweze kuwa na imani kwa kila kitu tunachokifanya. Tuamini kwamba kupitia ushirika huu kile ambacho tutakachokiomba kinaweza kukamilika. Lakini pia kupitia ushirika huu tukubali kubadilika kulingana na mapenzi ya Mungu. Huenda watumishi kuna mambo mbalimbali wanakuwa wanayatoa, wanayafundisha ili tuweze kubadilika.
Ili tuenende kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini mara nyingi tumekuwa tunashindwa kubadilika. Ndio maana ukiangalia mwimba Zaburi katika maneno yake, ukiangalia mwisho katika mstari wa 7, anatuonesha kwamba tumsikie Mungu, tujifunze kusikia sauti yake. Tujitahidi sana. Hiyo kusikia sauti yake maana yake ni kukubaliana, kusikia mapenzi yake. Sisi kwa sasa kama waaminio tunasikia sauti ya Mungu kupitia watumishi. Tunatakiwa kubadilika kulingana na mapenzi ambayo Mungu anayataka, ambayo sisi anatufundisha kupitia vyombo vya baraka. Hivyo wapendwa, naombeni tukiyashika hayo, Bwana tubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nina hakika kila mmoja wetu aliyekuwepo hapa ameweza kujifunza mambo tofauti tofauti, mambo kadha wa kadha. Lakini mambo haya yote yanajengeka na jambo moja kubwa sana. Alipokuwa hapa anamalizia kuhani wangu katika mafundisho yake ameweza kuzungumzia jambo linalohusiana na imani. Mtume Paulo jambo hili aliweza kuliona. Aliweza kuona watu wengi walikuwa wanaweza kufundishika tu wakasikia, wakafundishika, wakafundishwa, wakaelewa. Lakini mambo hayo yote akajaribu kuonyesha ama akajaribu kuona ya kwamba mambo haya yote hayawezi kuwezekana pasipokuwa na imani. Anawaandikia Waebrania katika sura ile ya 11 na mstari wa 6 anasema, lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbe ili tuweze kuenenda na yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, mambo ambayo tunakutana nayo katika maombi, mambo ambayo tunayaomba, mambo ambayo tunakutana nayo katika ibada yaweze kutokea katika maisha yetu, ni pale tu tutakapokuwa tumetanguliza imani. Imani inayabeba mambo yaliyo yote. Maisha ya muamini, kuamini yale ambayo anajua kwamba yanaweza kuwepo, kuamini yale ambayo tunasema kwamba ni yale ambayo yanatarajiwa, lakini kuamini hata yale ambayo hayaonekani. Leo hii tunapotaka matokeo, tunapozungumza juu ya habari ya wakati ule ujao, kuzirithi ahadi, tuliweza kuona kwenye mafundisho yaliyopita, ni mambo ambayo hayaonekani. Kwa mtoto mdogo ukimwambia vitu kama hivyo inaweza ikawa ni ngumu. Lakini sisi sasa ambao tunaufahamu tunakumbushwa haya yote yanawezekana pale tu ambapo tutakuwa tumeitanguliza imani katika kila jambo. Wapendwa sana kaka katika Kristo, tunatakiwa tujue kwamba lazima tumwamini Mungu. Leo hii tunapoitwa ya kwamba au tunapokumbusha, tunapopewa mwito wa kuja kuabudu, ni kwa sababu tu Mungu anao upendo kwetu, anatukumbusha. Mungu kama asingekuwa na upendo basi angeliweka utaratibu kwamba iko hivi na hivi, na tusingekuwa tunakumbushwa mara kwa mara kupitia ibada takatifu. Ni upendo tu wake ambao ameuweka kwetu sisi wanadamu ili tuweze kuishi tukimtegemea yeye na kumwamini yeye katika kile chochote kile ambacho tumekuwa tukikifanya. Nina hakika wapendwa sana kaka katika Kristo, tukiendelea kuyajua haya, tukaendelea kuyaishi, tukaziimarisha imani zetu, tukaendelea kudumu katika fundisho, Kristo anaporudi basi mimi na wewe atakuta tumetayarika. Bwana wabariki. Amen. Amen. Tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba, na tunapojiandaa kwa ajili ya sala ya toba tutaimba wimbo wa 21 fungu la kwanza tu, nina haja nao, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Nina haja nawe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, nakuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi, nakujia. Kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, na utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako Na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mtakatifu, Mungu uliye mfalme mkuu na mtawala wa ajabu, wewe ambaye umekuwa ukitupa kila kile ambacho unaona kinatufaa, lakini wewe ambaye kila mara umekuwa ukituita ndani ya nyumba yako na kila ambapo tumekuwa tukisikia sauti yako, tumekuja kwa sababu tunakupenda, tumekuja kwa sababu tunakutii, lakini tumekuja kwa sababu wewe mwenyewe ambaye ni mkuu wetu na muumba wetu ulikwisha kutuwekea utaratibu huu. Tumefika ndani ya nyumba yako leo na imekupendeza, tumeweza kulisikia neno ambalo limetukumbusha ni nini hasa ipo faida katika maombi, ni nini hasa kile ambacho tunakipata kile ambapo tumekuwa tukusanyika kwa pamoja. Lakini Baba, umeendelea kutufundisha na kutuonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kuendelea kuishi katika tumaini kupitia hayo yote ambayo tumekuwa tukiyategemea. Lakini Baba, kupitia ibada hii pia tumepokea msamaha wa dhambi. Tunajiandaa sasa kwa ajili ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, kwa maana Baba, kupitia kwayo tunaendelea kuitangaza mauti ya Bwana mpaka wakati ule ambapo atakuwa amerudi. Lakini Baba, tukijiandaa kwa ajili ya wakati ule ambapo atakuwa amerudi, kwa maana hii nayo itakuwa ni ishara ya wale wote ambao walikuwa na utiari wa kumfuata. Unajua fika tunao mengi au kuomba, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unaona natufaa kwa kadri vile ambavyo inakupendeza, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Fika mwisho wa ibada hii, kwa pamoja tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Baba wa utatu, ambaye wewe mwenyewe umeweka lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini sasa tunajiandaa kwa ajili ya ibada nyingine ya pili ambayo itafanyika majira ya baadaye saa 4:30. Wako wana wako ambao watatoka mahali na mahali, lakini wako wana wako ambao watatoka mbali na karibu kwa ajili ya kuja katika ibada hiyo. Basi Baba, tunakuomba uweze kumuongoza kila mmoja ambaye tutakutanika huko aweze kuja na tuweze kuendelea kulisikia neno lako. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii ya kwanza, unajua fika tulipokuja hapa hatukuja mikono mitupu. Tumezileta sadaka zetu kama sehemu ya shukurani. Tunakuomba kila mmoja ambaye ameweza kutoa uweze kumbariki. Baba, muinue kila mmoja. Lakini sadaka hizo ziendelee kuyanena yaliyo mema kinyume cha yale mabaya. Lakini sadaka hizo ziendelee kukumbukwa. Lakini kupitia sadaka hizo tuendelee kubarikiwa sehemu ya kazi ya mikono yetu ambayo tumekuwa tukiifanya. Lakini ni kama vile ambavyo ilivyo ahadi yako ya kwamba kila tutakapokutolea wewe mwenyewe utaitazama mioyo yetu. Ikiwa tumetoa kwa dhati, basi Baba utapata kutubariki. Endelea kutufundisha, endelea kutujenga, lakini endelea kutuimarisha kwamba kila tunapotoa sehemu ya sadaka zetu, sehemu ya kila kile ambacho wewe umetupa tunatoa, lakini ikiwa ni sehemu ya hazina ya ufalme wako ambao wewe mwenyewe umempa mwanadamu apate kuitawala. Lakini Baba, kupitia ibada hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao kuweza kufika hapa. Endelea kumuimarisha kila mmoja, endelea kumuinua. Lakini zaidi pia endelea kuwaganga mioyo yao wale wote ambao wamekata tamaa. Endelea kuwajenga katika ufahamu wao, lakini endelea kuwapa tumaini kupitia jina la Kristo Yesu. Lakini Baba, endelea kuwafundisha na kuwajulisha ya kwamba ziko ahadi nyingi ambazo uliziahidia. Na ahadi hizi ni kwa wale ambao tu ni wateule, wale tu ambao wataendelea kukufuata wewe, wale tu ambao wataendelea kuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kusikiliza fundisho hili ambalo Kristo Yesu alikwisha kulianzisha, nalo ni fundisho la mitume. Lakini Baba, pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao ni wagonjwa, wengine wamelazwa hospitalini, lakini wengine majumbani. Lakini Baba, kila mmoja nyosha mkono wako uweze kumponya. Lakini Baba, kila mmoja kwa vile ambavyo amekuwa amekuomba, Baba wewe sikia kila mmoja, kwa maana wewe Baba tunajua ya kuwa sikio lako si zito wala mkono wako si mfupi hata usinyoke na kuwagusa wale walio wagonjwa. Basi Baba, tunajua ya kwamba shauku yetu na hamu yetu ni kuendelea kuwa wazima, lakini kuendelea kuja ndani ya nyumba yako kulisikia neno lako, lakini kuendelea kuja hapa kuendelea kukusifu, kuomba kwa pamoja kama ambavyo tuliweza kufunzwa katika neno letu la leo. Lakini haya yote yatatimilika endapo Baba tutaendelea kubaki kuwa waaminifu kwako. Unajua fika tunapofika mwisho wa ibada hii, wako wana wako na wapendwa wako watarejea majumbani. Waongoze, walinde, lakini simama nao kila mmoja, ili kila yule ambako kule ametokea aweze kufika salama, ili basi ile hamu ya kurudi ndani ya nyumba yako iweze kutimilika hata kwa siku nyingine, kwa namna vile ambavyo wewe mwenyewe utakuwa umetuita. Unajua fika tunayo mengi au kuomba, lakini kwa uchache wa haya tusikie hata kwa hayo, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana, tukae. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Nichukue nafasi
Bwana ndiye nuru na wokovu wangu, sina hofu. Bwana ni ngome ya uzima wangu,
nani?
Watesi
Asante sana waimbaji. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana waimbaji kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitoa, lakini kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya mazoezi kwa siku za Jumamosi kwa kushirikiana na wenzetu wa kule Nyakanga. Kwa kweli mara nyingi sana nina hakika tunapokuja kwenye ibada takatifu kama hivi, wapo walio wengi ambao wanakuwa wanatamani sana kuzisikia nyimbo. Kwa kweli niwapongeze kwa namna ambavyo mnakuwa mkituinjilisha kupitia nyimbo hizo. Wapendwa sana kaka katika Kristo, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa namna ambavyo tuliweza kushirikiana kwa pamoja Jumapili iliyopita. Kama mnavyokumbuka, Jumapili iliyopita kulikuwa na ibada ya askofu ambayo ilifanyika hapa, lakini niwashukuru sana kwa namna ambavyo tuliweza kushirikiana kwa pamoja. Japo tulianza ibada ile kwa kuchelewa kidogo, lakini mwisho wa siku kila kitu kilikwenda vizuri. Na kama mnavyojua, ni ibada ambayo iliweza kuambatana na tukio kubwa la ndoa, ibada ya ndoa. Na kama mnavyojua, baada ya ndoa ile wako ndugu ambao baadaye walienda kuendelea kule na masuala ya sherehe. Niwapongeze sana kwa namna ambavyo kila kitu kiliweza kwenda kwa usawa. Lakini nichukue nafasi hii, bahati nzuri naona leo bwana harusi upo tayari sasa hivi, sijui ni bwana harusi sasa hivi au tayari baada ya hapo tunakuhitaji bado, au unakuwa ni bwana harusi eh? Au unakuwa ni bwana tu sio harusi eh? Anakuwa baba fulani, labda kama ni baba kijana. Asante sana. Lakini pia ninajua ya kwamba kabla wakati tunaanza sherehe hizi, nakumbuka tuliweza kuombwa waumini tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa kweli, kwa namna ambavyo tuliwaomba kama mimi kasisi wa kusanyiko, lakini pia familia mama hapa, kwa namna ambavyo waliweza kutuomba, kwa kweli ninawashukuru sana kwa namna mimi kipekee ambavyo tuliweza kushirikiana. Lakini nafikiri mimi nikiwashukuru tu itakuwa haitoshi, kwa kuwa mama yupo, lakini najua kidogo na changamoto ya kikohozi. Kama unaweza ukazungumza hata kidogo tu, washukuru waumini kwa namna ambavyo waliweza kuunga mkono kuanzia kule sherehe za kapu la mama, lakini baadaye tuliweza kushirikiana sherehe ile ya ndoa. Karibu sana.
Asante, hongera na ibada. Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana na nazidi kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutufanya tuwe hivyo, tuendelee kuwa na huo moyo wa ushirikiano. Maana bila ushirikiano, kama somo la leo alivyoelezea na neno la ushirika, kwa kweli mmeniunga mkono na wapongeza sana, na ninaomba tuzidi kuombeana, hata mwingine akiguswa basi tuendelee kuwa hivyo, tusiwe tunaficha. Yani kuna wengine imani hii nilikuwa nikiangalia huko nyuma, akiguswa kitu fulani anaficha, lakini mimi namshukuru Mungu, lazima nitangulize imani yangu na watu tunaoishi nao watambue kwamba tunashiriki na imani fulani. Kwa kweli nawapongeza sana mtume, wakina mama, wa baba wote. Kweli sina budi kusema asante, bali nazidi kuomba Mwenyezi Mungu atufanye tuendelee kuwa hivyo. Asanteni sana.
Asante sana. Kuna bwana wamesema tukuite baba eh? Bwana, una chochote kuwashukuru waumini kwa namna ambavyo walishirikiana na wewe, wengine kwa michango yao, lakini wengine walivyoshiriki na wewe kwenye ibada kuunga mkono. Karibu sana, uzungumze kidogo, dakika moja.
Endelee na ibada.
Asante na wewe pia.
Mimi pia naleta shukrani zangu. Nashukuru wote ambao tumeshirikiana katika zoezi hili. Haikuwa safari rahisi, tumepambana wote kwa mchango, kwa maombi na kwa kila mtu alivyochangia kwa nafasi yake. Nashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki. Tuendelee na ushirikiano hivyo hivyo, na mtu mwingine akitokea na jukumu kama hilo la ndoa au tatizo jingine, tushirikiane tuweze kuonyesha ushirika kama tulivyofundishwa siku ya leo, na tuendelee hivyo hivyo. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana, lakini hongera sana. Lakini wako ambao tunatamani tuje. Nilikuwa nazungumza na bwana hapa kwamba tunataka kujua, yaani kule ndani wewe ambaye umeingia juzi, kuna siri ya mafanikio. Tutakuja bwana. Maana nilisikia kuanzia Jumapili kwamba wewe tayari sasa ni mshauri. Jamani, nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru. Kwa kweli, kwa kipekee kabisa jambo lile tulichukulia kwa ukubwa sana na tukawa tumelifanikisha. Lakini unavyoona sasa tumemaliza safari moja tayari, inawezekana tukawa tunajiandaa kuanzisha safari nyingine. Lakini nichukue nafasi hii pia, najua kama hapa tunawezekana tuna wageni ama wenye salamu.
ambao wametokea makusanyiko tofauti na hapa. Tafadhali sana, kama kuna mgeni waweze kusimama tufahamishane ili tuweze kuwapa salamu zetu. Kama kuna mgeni tafadhali karibu sana. Mgeni, nimekuona nani mwenyekiti wa kwaya Nyakanga. Karibu sana. Kuna wengi wetu hapa inawezekana tunakuona tukufahamu. Kuna mtu mmoja alisema tunapokuwa tunaona watu wapya kama vijana, inawezekana ni mabinti au wa kiume, wakati mwingine tujaribu kuwapa vipaumbele vya kujitambulisha, kwa sababu kidogo unajua haya mambo lazima yaende kama yanavyokuwa. Karibu sana tuweze kukusikia.
Asante. Hongera na ibada wapendwa. Kwa majina naitwa Leticia Isaac. Nimebatizwa, nimeidhinishwa, pia nashiriki katika imani ya kimitume, lakini katika kusanyiko la Chelima kata ya Chanyoni. Lakini kwa sasa hivi mimi ni muumini wa kusanyiko la Nyakanga, pia ni mwenyekiti wa kwaya Nyakanga. Kwa leo nimehudhuria ibada hapa kwa mara ya kwanza kwa sababu masaa yajayo mbeleni nikibahatika kuyafikia nitakuwa na ratiba ya kazi. Kwa hivyo nimshukuru kasisi wa kusanyiko la Nyakanga na kusanyiko zima kwa kuweka ratiba ya ibada ya asubuhi, maana mnasaidia watu wengi sana. Kwa mfano mmenisaidia na mimi leo, kwa hiyo nawashukuru sana. Pia nawaomba muendelee kuwa na ibada za kila Jumapili za asubuhi, mtasaidia na wengine tofauti na mimi. Nawapenda sana. Nawakaribisha Chelima, nawakaribisha Nyakanga. Mungu awabariki sana.
Amina. Karibu sana Kayanga. Kuna mgeni mwingine mwenye salamu? Basi kama hawapo, nichukue nafasi hii kuendelea kuwakumbusha tunayo mambo mbeleni. Tumekuwa mara nyingi sana tukitangaza jambo la mavuno. Kwa kweli mavuno yetu bado kuna ambao hatujafanya vizuri. Kuna ambao hatujaanza kuwekesha, lakini kuna ambao inawezekana hatujaanza hata kujiandaa kutoa mavuno. Mwezi ujao tarehe 3 ya mwezi wa 10 tutakuwa tunafikia hitimisho la mavuno. Niwaombe sana tuweze kuja na kuwekesha mavuno yetu, wale ambao wanatumia ule utaratibu wa kuwekesha, ili inapofika mwezi wa 10 basi tuwe tayari tumekamilisha kile ambacho tulikwisha kukiweka kwenye mipango ya kuweza kukitoa kwa mwaka wa 2021. Lakini vile vile kuna jambo pia la ujenzi. Niwapongeze wale wote ambao wamewiwa kuendelea kuchangia kwa njia ya kuandikisha kidogo kidogo tu kwa namna vile ambavyo tulikwisha kutoa utaratibu huko nyuma. Niendelee kuwapongeza, lakini nao tuendelee kufanya hivyo ili ile mipango ambayo tunakuwa nayo kama kusanyiko na kanisa kwa baadaye basi iweze kuonyesha matunda yake. Japo tunakuwa na mipango mikakati mbalimbali ambayo tunaibuni sasa kwa upande wa ujenzi, tukishirikiana na kamati baadaye, kwa sababu kila siku tunapokwenda tunakutana changamoto mpya, lazima navyo tunavyoendelea kubuni na kuwaza tutaendelea kuleta kwenu mipango hiyo ili tuwe ni watu wa kufanikisha. Shemasi wangu uliniambia una tangazo la kuongezea moja moja.
Yaani tangazo nililonalo, hongereni na ibada.
Asante.
Tangazo la kwanza, nimeamua kurudia matangazo kwa sababu waumini tuna tabia ya kuchelewa. Na haya matangazo yanatuhusu sisi, mimi na wewe. Sasa muda mwingine mpaka haya anayoyarudia nilikuwa tayari nimeshasoma kwenye matangazo, ila kwa sababu yenu nimeamua kuyarudia. Tangazo la kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuifikia siku ya leo. Tangazo la pili, tunaambiwa kuna ibada ya mtume kiongozi tarehe 25 mwezi wa 9 2021 kwenye kusanyiko la Chelima.
Chani.
Chani hilo mlikuwa sasa hamjalisikia, ndio nimeamua kulirudia.
Amen.
Tangazo la pili, jumuiya ya Gorani ndio mnafanya usafi kwa mwezi wa 9 wote. Huwa mna tatizo la kutegea tegea. Sasa ningeomba kwa waumini, kwa sababu na mvua ndio imeanza kunyesha, tujitahidi kufanyaje? Kufanya usafi ndani na nje. Evumbite chiliwa tukudeki bado amazingira getu ngikara karibu.
Uzuri msemaji wa jumuiya yupo kule, ndugu yetu Baraka.
Tangazo jingine, corona bado ipo. Tusichukulie poa. Naomba tukija kuingia kanisani tunao. Hilo angeweza kulisahau, lakini mimi nimelikumbusha. Tunaomba tunao. Kama hutanawa nitakuwa niko hapa, nitakuona, nitakurudisha nje tunao. Ye sasa tusifike huko. Yameisha.
Asante sana jamani, mpaka hapo tutakuwa tumemaliza. Lakini leo hii nilisikia kwaya wanaimba vizuri sana. Naomba watupe wimbo tuweze kumalizia kwa nje. Tatoka nje lakini hatushikani mikono, lakini tuwe na wimbo wa kwaya. Tafadhali waimbaji, tupe wimbo.
Njia ya kwenda mbinguni, tutaimba na malaika,
Jamani, tumemaliza. Tuendelee na amani ya Bwana mpaka pale tutakapoonana tena. Asanteni sana. Wale wa mavuno ujenzi tunaweza tukaonana. Una karamu yako, njoo na graphic wewe ndio unaye. Afu una nani? Una karamu ya nani?
Ya nani?
Ya shemasi yule nani?
Au nyonye kubabikire karamu.